Hii sio ya kwangu. Nawashukuruni, naomba wote mketi tafadhali. Na nawashukuruni sana kwa kwanza kwa mwaliko. Tarehe 2 Oktoba iliyopita mlinialika kuja Kibamba kuja kuzungumza habari ya uchaguzi wa mitaa. Na leo takriban miezi 4 na nusu baadaye mmenialika kwenye Kibamba Day. Na washukuruni kwa mwaliko. Na tumshukuru Mungu tumekutana tena. Na washukuruni kwa upendo, na washukuruni kwa maombi, na washukuruni kwa imani, na washukuruni kuwa watu ambao mmenipendelea sana katika maisha yangu haya. Kwa kawaida ningewashukuru kwa zawadi mlizonipa, lakini naomba nizielezee kidogo. Leo nimeamka nimekabwa na gout kali kweli kweli. Yaani nikitembea ni miguu inawaka moto. Kwa hiyo ukinipa zawadi ya mbuzi kama mlivyofanya leo, yaani mnaniombea balaa. Kwa hiyo hao mbuzi mtawachukua, wataenda kula wengine bana. Mimi mbuzi wananisumbua sana siku hizi, lakini nawashukuru all the same. Siku nyingine mkitaka kunipa zawadi, mkumbuke kwamba mimi na mbuzi sio marafiki tena. Nawashukuruni sana wanachama na wananchi wa Kibamba. Nimewaona ndugu zangu humu, nimewaona kina Mama Comfort. Mama Comfort, simama bana, watu wa kuona. Mama Comfort ni mama yangu wa Kibamba. Kama mnamfahamu Mzee Magabe, basi Mama Comfort ni sehemu ya familia ya Mzee Magabe, wakwe zangu wa Kibamba. Nimefurahi sana mama, kamsalimie baba. Nimefurahi kuwaona, muona shemeji yangu wa Kibaha. Ndio hivyo, ukija sasa sinabidi utambulishwe. Nimemuona mpwa wangu wa Kiluvya, Alu. Alu ni mama yangu. Ukisikia mtu anaitwa Alu anayenihusu, ujue ameitwa jina la mama yangu. Nimefurahi, nimemuona binamu yangu mmoja anaitwa Edi Mukaku. Asante sana kaka. Na nimefurahi, nimewaona marafiki wengi sana wa Kibamba. Nawashukuruni sana. Sasa baada ya shukrani Naomba mniruhusu niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na mnaendelea kuifanya. Kabla ya kuja hapa, nimepelekwa kuona eneo ambalo mtajenga ofisi yenu mpya ya chama ya jimbo la Kibamba. Kama nitakuwepo siku mnaweka jiwe la msingi au mnavunja ule udongo, nitafurahi sana mkinialika. Na kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti umetaja watu wema walioweka mkono wao wa baraka kwenye hiyo shughuli, na mimi hujanitaja manake simo, naomba na mimi mseme nimo, na nitachangia milioni 1 katika hiyo shughuli, ili siku nyingine mkiwataja na watu wema na mimi ni wemo. Nawapongezeni sana. Kuna maswala ambayo nafikiri yanahitaji majibu, sitaki kusema mepesi, lakini ni majibu ambayo hayana mgogoro. Maswala yote yanayohusu utaratibu wa kujiunga na chama, kadi na vitu kama hivyo tunayafanyia kazi, na nimeambiwa kwamba wiki ijayo tutafanya uzinduzi mkubwa wa mpango mzima wa Chadema Digital, mpango mpya, mkakati mpya, pamoja ukienda sambamba na mpango wa kutafuta fedha za chama. Nisiwadanganye, tunahitaji fedha kwenye chama za kufanyia shughuli. Tuna upungufu wa kutisha wa fedha kwa ajili ya shughuli za chama. Kwa wiki ijayo nimeambiwa kwamba tutafanya huo utaratibu wa namna ya kupata fedha za chama. Msiniulize mwenyekiti umekuta nini huko ulipoingia, kwa sababu sitajibu, na sitajibu kwa sababu jibu halitakuwa zuri sana. Nahitaji fedha kwa ajili ya shughuli za chama. Na fedha lazima zitokane na sisi wenyewe. Sisi tukitaka kukiita hiki chama ni cha kwetu, lazima fedha za kukiendesha zitokane na sisi wenyewe. Na kwa maana hiyo, hii kazi ambayo mnaifanya ya kujenga ofisi ya chama, nafikiri ni muhimu tukaifahamu umuhimu wake. Hiki chama huwa kinaendeshwa na wanachama. Hiki chama hakiendeshwi na hakijai kuendeshwa na mtu mmoja. Naendeshwa na nguvu zenu. Na mfano mzuri na ushahidi mzuri ni hiyo ofisi ambayo mmeenda kunionyesha mahali ambapo mtaijenga. Na hilo ni jambo jema. Mkiacha kukichangia chama, mkaacha kichangiwe na watu fulani fulani, sio chenu, inakuwa sio chenu. Watakuja watasema tunataka hiki au kile, kwa sababu sisi ndio tunaotoa pesa. Sawa sawa. Kwa ni muhimu sana, ni muhimu sana tusije tukaruhusu huo moyo wa kujitolea kwenye shughuli za chama ukafa. Ukifa na chama hakitakuwa chetu. Niwapongezeni kwamba hiki chama hamjaruhusu kifike huko. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba niruhusu mengine kama nitayasahau mtaniambie, lakini nataka nizungumze hiki ambacho kwa maoni yangu ni kitu cha muhimu sana, na nataka tuelewe umuhimu wake na tukielewe sawasawa, tukielewe chote. Ukiulizwa na mtu yeyote mahali popote uweze kujibu, kwa sababu jambo usilolielewa ni kama usiku wa giza, sio? Ukilielewa nusu nusu vile vile, jambo ukilielewa nusu nusu vile vile haiwezi, inakuwa kama saa jua linapozamazama hivi, kunakuwa na giza giza. Tunaelewana? Tunahitaji kuelewa maswala haya makubwa tunayozungumza, kuyaelewa sawasawa. Na tukiyaelewa sawasawa, tutawaelimisha na wengine, na tukielimisha wengine tukawa wengi zaidi, tutaweza kuyatekeleza hayo tunahitaji kuyatekeleza. Jambo lenyewe ni hili ambalo sasa limekuwa kwenye mdomo wa kila mmoja wetu. No reform, no election. Bila mabadiliko, reform ni mabadiliko. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Hii hoja ni kubwa ajabu, na napata wasiwasi kwamba hatujaielewa sawa sawa, na tusipoielewa sawa sawa hatutaweza kuielezea na kuielimisha kwa wengine inavyotakiwa. Kwa niruhusuni nizungumze kidogo kwa kiasi juu ya hili jambo ambalo sasa niko kwenye kauli mbiu ya kila mmoja wetu. Ni vizuri ni kauli mbiu ya kila mmoja wetu, ni bora kila mmoja wetu aelewe hicho anachokisema kila anapoenda kwenye kikao cha chama. Kwa nini tunasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi? Kwa nini? Tuanzie hapo, kwa sababu ni muhimu kujua kwa nini. Usiende kwenye jambo usilojua maana yake, usilojua sababu yake. Ukiambia wewe kwa nini unasema kusiwe na uchaguzi, kama hujui utajikanyaga kanyaga tu, utaanza kusema wahuni tu hawa, wahuni hatu hawa sio jibu. Unatakiwa uwe na nini? Uwe na jibu sahihi. Kwa nini bila mabadiliko hakuna uchaguzi? Jibu rahisi na sahihi ni kwamba kwa utaratibu tulionao katika nchi hii kwa sasa, utaratibu wa kikatiba, utaratibu wa kisheria, utaratibu wa kikanuni, Utaratibu wa kiserikali, kwa utaratibu tulionao sasa hivi, uchaguzi hauwezekani tena. Uchaguzi kwa maana ya uchaguzi ulio huru na wa haki hauwezekani tena. Hauwezekani tena. Kama hauwezekani tena, hauwezekani tena kwa sababu ya utaratibu tulionao. Ndio maana tunasema bila mabadiliko ya utaratibu huu hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Sasa ndugu zangu, nataka niwape takwimu zinazoonyesha kwamba haiwezekani tena. Haiwezekani tena. Na takwimu ninazowapa unaweza hata wewe ukaziona kwenye hiyo simu yako, kwenye huyo mchina wako. Ukigoogle matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2014, 2019, 2024 mwaka jana, utakutana na hizi takwimu ambazo nataka niwape. Takwimu za chaguzi hizi peke yake kwa miaka 10 ambayo imeishia mwaka jana Novemba 27. Kwa tuanze na za mwaka 2014, miaka 10 iliyopita. Na hizi takwimu ni takwimu za serikali, za TAMISEMI. Kwa hawawezi wakasema tumezipika. Hawawezi wakasema tumezipika. Ni takwimu za hizi ni takwimu zao. Naomba maji yangu ya kunywa. Sasa mwaka 2014, miaka 10 iliyopita, tulifanya uchaguzi. Tulifanya uchaguzi wa vijiji na mitaa. Kwenye ule uchaguzi kulikuwa kwenye vijiji, nianze na vijiji. Kulikuwa na vijiji 11,748 vilivyofanya uchaguzi. 11,748. Baada ya uchaguzi ule, nazungumzia miaka 10 iliyopita. Kwenye uchaguzi ule CCM walishinda. Walipata vijiji, wenye viti wa vijiji 9378 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 79.81, takriban asilimia 80. Kwa walishinda asilimia 80 ya nafasi zote za vijiji. Chadema tulikuwa wa pili. Chadema tulikuwa wa pili. Chadema ilipata wenye viti wa vijiji 1754, takriban asilimia 15 ya wenye viti wote. Kwa hiyo ukijumlisha asilimia 80 ya CCM na asilimia 15 ya Chadema, hivi vyama viwili vilikuwa na asilimia 95 ya wenye viti wote wa vijiji. Asilimia 5 iliyobaki waligawana hao wengine. Sawa sawa? Tunaelewana?
Lakini kumbuka hizo takwimu, Chadema ilikuwa na wenye viti 1754 kati ya 11,748, asilimia 15. Kwenye mitaa hiyo ya kwanza ilikuwa ya vijiji. Kwenye mitaa CCM kwanza kulikuwa na mitaa 3875 jumla nchi nzima. CCM walishinda tena mitaa mingi, walipata mitaa 2583 sawa na asilimia 66.66, roughly asilimia 67 ya mitaa yote. Hii ni miaka 10 iliyopita, waheshimiwa. Sisi wa Chadema tulipata mitaa 980 kati ya hiyo mitaa 3875 sawa na asilimia 25.29 ya mitaa yote nchi nzima. Robo ya mitaa ya Tanzania ilichukuliwa na Chadema. Robo ya mitaa ya Chadema. Nazungumzia miaka 10 iliyopita. Sasa ukijumlisha kwa hiyo ya CCM na Chadema, jumla yao ilikuwa asilimia 92 ya mitaa yote nchini. Asilimia 8 iliyobaki walichangia hivyo vyama vingine. Sawa sawa. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2019, miaka mitano baadaye. Miaka mitano baadaye, kwenye uchaguzi ule wa 2019, CCM kulikuwa na vijiji 12,262. CCM walipata vijiji, wenye viti wa vijiji 12,260, asilimia 99.9 ya nafasi zote. Walikosa vijiji viwili tu nchi nzima. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwenye mitaa kulikuwa na mitaa 4263. CCM ilipata mitaa yote 4263, asilimia 100. Sawa sawa. Hiyo ni miaka mitano baada ya kuwa tumepata robo ya mitaa. Tunaelewana? Chadema ilipata ngapi 2010? Hata kutajwa haijatajwa. Haijatajwa kwamba hao wenye viti wawili walikwenda wapi. Haijulikani. Yaani haifai hata kuandikwa na kwenye taarifa rasmi. Hiyo ni 2019. Mwaka jana sasa. Mwaka jana kulikuwa na vijiji vilivyofanya uchaguzi 12,271. Vijiji 12,271. Kati ya hivyo CCM walipata vijiji 12,150 sawa na asilimia 99 ya vijiji vyote. Chadema ilipata vijiji 97 nchi nzima, ambayo ni sawa na asilimia 0.02 0.79. Kumbuka miaka 10 iliyopita tulikuwa na 1754. Mwaka jana hatukufikisha 100, tumefikisha 97, asilimia 0.79 kutoka asilimia 15. Kwenye mitaa, kwenye uchaguzi wa mitaa mwaka jana kulikuwa na mitaa 4264. Katika hiyo mitaa CCM walipata mitaa 4213 au asilimia 99 ya mitaa yote, na sisi Chadema tulipata mitaa 36 au asilimia 0.84. Miaka 10 iliyopita tulikuwa na asilimia 25.29. Mwaka jana tulikuwa na asilimia 0.84 ya mitaa. Kitu gani kimetokea tangu mwaka 2014? Kama ukitaka kuamini maneno ya CCM ni kwamba kutoka mwaka 2014 kuja hapa tulipo, wanachama na viongozi wa Chadema wamesahau kujaza fomu, wamesahau kujaza fomu, wamesahau kuandika majina yao, wamesahau kuandika majina ya chama chao, hawajui kwamba kuna mahitaji ya muhuri kwenye fomu za uteuzi, hawajui kusoma wala kuandika, na makosa mengine ya aina hiyo. Hizo si ndio sababu ambazo tumeshindiwa uchaguzi? Tumeshindwa uchaguzi kwa sababu watu wetu ukiwalinganisha na miaka 10 iliyopita, watu wetu leo ni wajinga zaidi kuliko walivyokuwa miaka 10 iliyopita. Hawajui kusoma, hawajui kuandika majina, hawajui kuandika majina ya chama chao, hawajui kwamba kunahitajika muhuri na vitu vya aina hiyo. Hizo chaguzi mbili, 2019 na 2024 mwaka jana, zimekuwa na rekodi ya wagombea kuenguliwa, wagombea wa Chadema na wa vyama vingine kuenguliwa, na wanaenguliwa kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Hawajui kuandika majina yao na vitu kama hivyo. Na kwa sababu hawajui kuandika majina yao na majina ya chama na kadhalika, hawastahili kuwa wagombea, ndio maana mmeenguliwa. Hata nyie mlioshinda 2014 mlishinda mitaa mingapi hapa? 2014, 14 sio 24. Hiyo hiyo mlioshinda. Kama mmeisahau haidhuru. 19. Kwa hiyo kama mlishinda mitaa 19 miaka 10 iliyopita, badala ya kuwa werevu zaidi mmerudi kwenye umbumbumbu, hamjui hata kuandika majina. Jimboni kwangu Singida Mashariki 2014 sisi tuna vijiji 50, tulishinda vijiji 47 kati ya 50 tulishinda 47.
Mwaka jana kwa sababu nilizozitaja hatukushinda hata mmoja. Hata sasa, ndugu zangu, tunafahamu kwa sababu sisi sio wajinga. Tunafahamu kwamba watu wetu wa leo ni werevu zaidi kuliko walivyokuwa 2014. Tumepanuka fikra na elimu kuliko ilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Ukweli ndio huo. Tuna watu werevu zaidi kuliko miaka 10 iliyopita. Mwaka jana mliweka wagombea wote nafasi zote zinazogombaniwa hapa Kibamba, hauna kosa? Wote. Na sehemu kubwa walienguliwa, hauna kosea? Mkatumia nguvu kubwa kuwarudisha. Wakarudishwa baadhi. Halafu siku ya tarehe 27 mkashughulikiwa vizuri zaidi. Matokeo yakatangazwa kwa mitutu ya bunduki, au nakosea? Kwa mitutu ya bunduki. Sasa ndio maana hamna mwenyekiti wa mtaa hata mmoja, au nakosea? Au mnao? Hamna hata mmoja. Sio kwa sababu mmekuwa wajinga kuliko mlivyokuwa miaka 10 iliyopita, ni kwa sababu sasa hivi ili tushinde uchaguzi inabidi tuwe na bunduki kama wao. Katika mazingira ya uchaguzi ya sasa, ili tushinde uchaguzi inabidi tuwe na bunduki kama wao, ili wasiweze kutumia bunduki zao kuingia vituoni kwa nguvu na kuchukua masanduku ya kura kwa nguvu. Kama na sisi tukiwa na bunduki, hiyo nchi itakuwaje? Hiyo nchi itakuwaje mashehe? Kutakuwa na pakukaa, pa kushika. Ndivyo wanavyotaka. Sasa hali ndivyo ilivyo nchi nzima. Nchi nzima. Hakuna mahali penye afadhali. Hakuna mkoa wenye afadhali. Hakuna wilaya yenye afadhali. Hakuna jimbo lenye afadhali. Ni nchi nzima. Wanaiba uchaguzi. Ukiona wanaiba nchi nzima, ujue wizi umeamuriwa Ikulu. Kama isingekuwa Ikulu, isingekuwa ni nchi nzima. Ukiona polisi nchi nzima wanashiriki kwenye kuiba uchaguzi, wanashiriki kujaza kura za uongo kwenye masanduku, wananyakua masanduku, ujue imeamuriwa Ikulu. Ukiona watendaji wanaengua wagombea wa upinzani nchi nzima, ujue imeamuriwa Ikulu. Kwa haya matatizo ya uchaguzi wa sasa, huu uchafu wote huu unaamuriwa Ikulu. Majeshi yanatekeleza amri za Ikulu, si ndio amiri jeshi mkuu wao? Sasa hayo ndio mazingira ya uchaguzi wa sasa. Tukiendelea hivi namna hii, inabidi na sisi tutafute bunduki. Sasa hiyo nchi itakalika? Hiyo nchi itakalika? Wanataka twende huko. Ndio maana tumesema, kamati kuu yetu ilisema mwaka jana, Na mkutano mkuu umeelekeza tutekeleze mwaka huu, mwezi uliopita, kwamba bila kufanya mabadiliko ya utaratibu huu wa uchaguzi unaotulazimisha na sisi tuanze kufikiria kutafuta bunduki, bila kuufanyia marekebisho utaratibu huu, tufanye tunavyoweza kufanya, tuzuie uchaguzi. Sio tususie. Mkutano mkuu haukusema tususie, umesema tuzuie usifanyike. Usifanyike. Usipofanyika kutakuwa na balaa nchi hii. Hilo sekeseke lake litakuwa kubwa. Hilo sekeseke lake litakuwa kubwa, na out of hilo sekeseke tutapata mabadiliko. Tutapata mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ili turudi kwenye chaguzi za kweli. Inabidi tuingie kwenye hilo sekeseke, inabidi tuingie kwenye hiyo mshike mshike, na itakuwa mshike mshike kweli kweli, ili tutafute utaratibu bora zaidi, turudi kwenye chaguzi za kweli. Tusipofanya hivyo, tukienda kwenye uchaguzi tena kama wanavyofikiria watu fulani, watu wengine, tukienda kwenye uchaguzi wa Oktoba, kwa nyie mnaopenda sana kwenda, niambieni mnategemea nini? Mnategemea nini? Tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli kwa nafsi zetu, tuwe wa kweli kwa Mungu wetu. Mnategemea nini mashehe? Kwa utaratibu huu mnategemea nini? Kwa hiyo hoja ya msingi ya bila mabadiliko hakuna uchaguzi ni kwamba uchaguzi wa sasa hauwezekani tena kwa mazingira ya sasa. Hauwezekani tena. Kama hauwezekani tena, Mungu hajasema tulale tuombe. Mungu amesema nchi ni ya kwetu, tuifanye nini? Tuifanye nini? Tuipiganie. Nchi huwa zinapiganiwa. Au Nyerere hakupigania nchi hii? Kama Nyerere aliipigania na sasa imenyakuliwa na manyang'au, inabidi tuipiganie. Inabidi tuipiganie. Kama kweli tunaitaka, kama kweli tunasema hii nchi ni yetu, inabidi tuipiganie. Tunaipiganiaje? Kwa kuhakikisha kwamba tuna mfumo bora zaidi wa uchaguzi. Sasa hiyo ndio hoja ya msingi, hiyo ndio sababu ya msingi. Hakuna namna nyingine yoyote isipokuwa kukabiliana na haya manyang'au, kupambana nayo na kuzuia uchaguzi. Yakizuia uchaguzi, hii kelele itakuwa kubwa, hawataiweza, kwa sababu itakuwa ni kelele sio ya Tanzania tu. Tunaelewana? Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ukiulizwa kwa nini nyie, kwa nini mnasema no reform no election, uwe na sababu ya kueleza kwa ufasaha. Ni ngumu, inahitaji uende chuo kikuu kuzungumza niliyozungumza. Nani asiyeyafahamu haya? Tunaelewana? Sasa utaulizwa hivi, Kwani shida ya utaratibu wa sasa wa uchaguzi ni nini? Watauliza. Aidha utaulizwa na watu wabaya au utaulizwa na watu wema wanaotaka kujua kwa nini tumebadilisha msimamo, tumekuwa na msimamo mkali namna hii. Kwa nini? Kuna shida gani na utaratibu huu wa sasa? Si lazima uwe na hoja hizo? Lazima uweze kuzijibu. Wewe ni kiongozi, lazima uwe na majibu. Kuna shida gani ya mfumo wetu wa uchaguzi wa sasa? Sasa jibu lake, jibu rahisi na la kweli kabisa. Jibu rahisi na la kweli kabisa ni kwamba mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa CCM. Ulitengenezwa na CCM, unasimamiwa na CCM, unaifaidisha CCM, unaumiza demokrasia, unaumiza vyama vya upinzani, na kwa sababu hiyo unaumiza Watanzania. Ni mfumo wa CCM. Kwa nini? Ukianza na uchaguzi mkuu, si unasimamiwa na tume? Si unasimamiwa na tume? Huo uchaguzi mkuu unaosimamiwa na tume, hiyo tume yote ni tume ya rais, inateuliwa na rais yote, mwenyekiti, makamu na wajumbe watano, wote wanateuliwa na rais. Mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni mtendaji mkuu wa tume anateuliwa na rais. Wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo wanaosimamia uchaguzi, hawa wakurugenzi ni wateule wa rais. Na wote hawa ambao ni wateule wa rais wanafanya kazi kwa mapenzi ya rais. Maana yake ni nini? Rais ana uwezo wa kuwaondoa kazini saa yoyote, kwa sababu yoyote au bila hata sababu. Mnanifahamu? Kwa kwenye uchaguzi wanaanza kuulizana, nikitenda haki wapinzani wakashinda, rais atanionaje? Rais atanionaje? Nitapoteza ukurugenzi. Na mnajua ukurugenzi ni utajirisho, au sio? Ukurugenzi wa halmashauri ni nini? Ni utajirisho, ni fursa za wizi wa fedha za wananchi. Wanatajirikia wizi wa fedha za wananchi kwa sababu wao ndio wanaozishikilia. Kwa sababu hawataki kuachia fursa za aina hiyo, inabidi watunyonge kwenye uchaguzi. Chini ya hawa wakurugenzi ni wale watendaji wa kwenye kata, si mnawafahamu? Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wote ni watumishi wa TAMISEMI, wote wameteuliwa na tume ya utumishi, na tume ya utumishi imeteuliwa yote na rais. Na wale wanaambiwa na wakurugenzi wao, ukipoteza kata huna kazi, ukipoteza kijiji huna kazi, ukipoteza kituo, kama wewe unasimamia kwenye kituo, mwalimu au nani, utafukuzwa kazi. Na watu wanapenda kazi, ajira ni ngumu siku hizi, wanatetea ajira zao kwa kunyonga haki kwenye uchaguzi. Kwa mfumo mzima ule ni mfumo wa rais. Hilo la kwanza. La pili, huo mfumo huo hautendi haki hata kidogo. Hautendi haki. Namna gani? Watu huwa hatujiulizi haya majimbo ya uchaguzi yakoje. Huwa Hatuulizi maswali kama haya. Tunafikiria sijui yametengenezwa na Mungu, au tunafikiria hii tume inatengeneza kwa nia njema tu. Sasa fikiria, nyie watu wa Dar es Salaam, hii Dar es Salaam ndio mkoa wenye wapiga kura wengi kuliko mkoa mwingine wowote wa Tanzania hii. Mnanielewa? Dar es Salaam peke yake, idadi ya wapiga kura wa Dar es Salaam waliopiga kura uchaguzi mkuu uliopita 3,427,000. Hiyo idadi ya wakazi wa Dar es Salaam walioandikishwa kupiga kura iko sawa na wapiga kura walioandikishwa Rukwa, Katavi, Songwe, Njombe, Iringa, Pwani. Mikoa sita hiyo niliyoitaja, kwa ujumla wao wapiga kura wake wanalingana na wapiga kura wa Dar es Salaam peke yake. Dar es Salaam ina majimbo mangapi? 10. Hiyo mikoa sita yenye wapiga kura sawa na Dar es Salaam ina majimbo 37. Ina majimbo 37. Kwa nini? Kwa nini? Wewe ukipiga simu, ukipiga kura hapa Dar es Salaam ili mshinde jimbo la Kibamba, inabidi mpige kura watu 342,000. Haya majimbo mengine ya hiyo mikoa mingine watu 93,000 tu. Hiyo haki iko wapi? Na mbunge analipwa mshahara ule ule, awe na watu 478,000 kama Watemeke, analipwa mshahara sawa na mwenye watu 11,000 wa jimbo lolote la Zanzibar. Wastani wa wabunge wa Zanzibar, jimbo moja watu 11,000, wapiga kura 11,000. Mbunge wake analipwa milioni 16 sawa na mbunge wa Temeke mwenye watu 478,000, na posho sawa na marupurupu sawa. Huo usawa ni usawa wa aina gani huo? Mfumo wa uchaguzi hauna usawa. Ukiwa Zanzibar, ukienda Zanzibar, ili uandikishwe kupiga kura Zanzibar, lazima uonyeshe kwamba umekaa Zanzibar mfululizo kwa miaka 3. Kama umekaa Zanzibar miaka 2 na miezi 11, uandikishwe kupiga kura Zanzibar. Ukitoka Zanzibar ukaja Dar es Salaam, wanaandikisha sasa hivi. Mzanzibari anatoka Zanzibar leo akafika hapa jioni hii, kesho akienda kuandikishwa ataandikishwa mpiga kura. Akirudi kwao inabidi athibitishe ni mkazi wa kule wa miaka 3 mfululizo. Huo usawa uko wapi? Huo usawa uko wapi? Tatu, wanaandikisha wapiga kura sasa hivi, au sio? Nani anayejua wanaandikisha watu wangapi? Nani anayejua? Maneno watu pekee wanaojua ni tume yenyewe. Hiyo tume ya CCM. Tume ilisema hivi kwenye uchaguzi mkuu wa 2020, idadi ya waliopiga kura 256,000 ni CCM. Hizo kura zimepewa CCM. Kura hewa. Na sisi Chadema tumebarikiwa kura 188,000. Hewa. Tunaelewa? Sasa ukiongeza kura milioni 2 hewa, umeongeza ruzuku ya CCM, umeongeza viti maalum vya CCM. Tunaelewa? Kwa sababu ruzuku inagawanywa kwa chama chochote kilichopata 5% au zaidi ya kura za wabunge. Tunaelewa? Na vilevile viti maalum vinagawanywa kwa chama chochote kilichopata 5% au zaidi ya kura za wabunge. Sasa kwa mujibu wa tume, sisi Chadema wale kuweka COVID-19 kwa nini? Kwa sababu wako 19. Kwa mujibu wa tume, hao COVID-19 walitokana na kura 2,204,000 za Chadema. 2,204,000 zimetoa wabunge 19 wa Chadema. Sasa fikiria kura 2,056,000 za CCM hewa zimetoa wabunge wangapi wa viti maalum wa CCM ambao kama zisingekuwepo wasingekuwepo, watakuwa si chini ya 15. Kwa hiyo mfumo wa uchaguzi wa aina hii unafaa? Unafaa? Na sio hayo tu, tuzungumze uteuzi wa wagombea tunavyoenguliwa kwenye uchaguzi. Na hakuna uchaguzi mkuu nchi hii umepita bila tume kuengua wagombea wa upinzani. Haijawahi kutokea. Kama ambavyo Mungu hajawahi kuacha kuleta jua kila asubuhi, haijawahi kutokea tume ya uchaguzi ya nchi hii isiengue wagombea wa upinzani, na haijawahi kutokea tume ikaengua mgombea mmoja wa CCM. Haijawahi kutokea. Wanaokosea huwa ni wapinzani tu. Naelewa? Na nani wanaofanyiwa fujo kwenye kampeni za uchaguzi? Nani wanaopigwa na polisi wakati wa uchaguzi? Nani wanaopelekwa kwenye kamati za maadili ili kwenda kufungiwa wasifanye kampeni? Na mawakala wa nani ambao ikifika kuapishwa mawakala inakuwa shida? Na ni nani wanaoingiza kura za uongo kwenye vituo? Mapolisi, walimu, nani au wasimamizi wa uchaguzi wote serikali CCM itakutaka. Na kuna nani wanaotangazwa wameshinda hata kama hawajashinda? Nani wanaotangazwa washindi kwa mitutu ya bunduki? Na huwezi kwenda mahakamani utakuta wale wale ni wale wale. Sasa yote yamezungumzwa sana na tume ya Warioba 2013. Kwa hiyo sio mabadiliko ambayo hawajawahi kuyasikia. Ni mabadiliko ambayo wameyasikia kwa zaidi ya miaka 30. Na wameyasikia. Sasa hoja Nina hoja mbili za mwisho. Ya kwanza ni kama hali ndio hiyo, ni mabadiliko gani tunayoyahitaji? Kwa sababu mtaulizwa, au sio? Lazima muwe na majibu. Kwa hiyo mnataka nini? Mnataka iweje? Mnataka iweje? Ukiulizwa mnataka iweje, lazima uwe na majibu. Majibu yake ni nini? Ni mabadiliko gani tunayoyataka? Sasa kabla sijayaorodhesha, nataka niseme neno moja muhimu hapa. Haya marekebisho tunayoyataka.